Maoni ya mashabiki wako, lakini wewe pia ulikuwa unalia. Nini kilichokuwa kinakuliza?
Oh, ya kwanza nashukuru washabiki wangu. Ya pili nashukuru ma channel yote kuwa hapa kwa kutusapoti. Pambano napita vizuri. Kufuatana mimi sio mara ya kwanza kucheza na bondia mrefu. Ama pambano kwangu haikukuwa ngumu kusema ya kuzidilia, hapana. Najua mchezo ni kawaida, kuna kukosa na kupata na kuna draw. Lakini mimi najua Amir Matumla hakunishinda mimi. Wa refa wa bajaji ndo wananishinda. Na mimi napendelea itakuwa vizuri kama kutakuwa namna ya rematch, niko tayari.
Babake hapa amesema na yeye mwenyewe pia amesema kwamba kama unahitaji rematch milango iko wazi. Je, uongozi wako, management yako imejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnarudia tena huu mchezo?
Ya kwanza mimi mwenyewe najiamini, niko tayari kwa kurudilia, na management yangu nayo iko tayari pia kwa kurudilia huyo mchezo. Juu mimi sijakubali, lakini na itika jua nini ni kawaida. Ya, ni kawaida kukosa na kupata.
Haya matokeo wewe yamekuvunja moyo, uko disappointed kutokana na kile ambacho kimetokea baada ya uwezo ulioonyesha?
Kwa matokeo yananivunja moyo kweli, lakini hakuna namna ya kufanya juu tayari washa tenda na washa tenda.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako ambao mpaka sasa hivi bado wanalalamika?
Kwa washabiki wangu ni kawaida kwa washabiki. Juu washabiki hakuna namna kuwakataza. Mtu kama anakupenda, anakupenda tu, lakini washabiki nasema hivi washushe moyo. Kwa mechi nyingine tutafanya vizuri zaidi ya hiyo.
Matumla alikupa changamoto, alikuwa tough au alikuwa bondia wa aina gani?
Matumla ni bondia mzuri. Na mimi pia ni bondia mzuri. Yaani mechi ilikuwa vizuri. Siwezi sema alinipa changamoto ama hapana, hapana. Ni bondia tu, yani bondia mzuri tu, jua nini anamaliza na mimi. Ya ndio hivyo.
Reagan, mechi ya kwanza kupigana na Matumla, ulimpiga kwa KO. Unadhani ni nini kilichokwamisha KO siku ya leo?
Mechi ya kwanza nilicheza na Matumla, nilimupiga, morali yangu ilikuwa sawa na nilifanya ma sparring ya kutosha. Kwa hiyo mechi sikufanya sparring ya kutosha. Ndio kwa maana uliona kulikuwa yani kupishana kidogo, tofauti ilikuwa kidogo.
Unadhani Matumla uliyecheza naye mechi ya kwanza na mechi ya leo, utofauti wake ni nini kwa wewe ulivyocheza naye?
Matumla niliocheza naye kwa mechi ya kwanza na mechi ya leo. Heri kwa mechi ya kwanza alicheza vizuri kidogo. Hiyo ya leo alicheza, alikuwa mwenye kukimbia kimbia sana, ndio kulikuwa utofauti pale.
Kiongozi, kwa upande sasa wa uongozi wake, management, unazungumza nini kuhusiana na hii fight, lakini pia kuhusiana na matokeo?
Kwanza tunamshukuru mwandaaji wa pambano hili kwa kutupa na sisi nafasi kuya kwenye kushiriki katika pambano hili. Unajua, nikwambie ndugu mwandishi wa habari, hatutapingana na majaji. Ni kwamba majaji wametangaza yale ambao walioiona wao. Lakini sisi tunajua tuko tayari muda wowote na wakati wowote wakituomba turudiane tena Matumla, tuko tayari, tutampiga tu.
Hakuna kikwazo chochote.
Hakuna kikwazo kwetu. Muda wote wakati wote wakituandikia mzigo kaka mezani, tuko tayari kupambana naye.
Haya matokeo mmeyachukulia kwa namna gani?
Haya matokeo tunaichukulia kwa, tunasema tunaichukua kwa sababu ni matokeo tayari ishatokea, inatufundisha mingi. Ni kwamba tutakaporudiana tena na bondia wowote ule, hatutapenda tumalize naye round. Asante.